Naam, makofi hayo ni kuashiria kwamba kipindi hewani ni kipindi cha Talanta. Kipindi cha Talanta ni kipindi ambacho kinakujia hapa TBC1 kukuonyesha aina ya vipaji mbalimbali ambavyo vipo katika jamii yetu. Lakini tutazunguka katika shule za sekondari, vyuo vikuu, vyuo vya kawaida kuangalia jinsi ambavyo vijana wa Kitanzania wana uwezo wa kujenga hoja. Kipindi ni Naam, kama ambavyo umeweza kusikia kipindi hewani ni Talanta. Na kwa kuanza kipindi cha Talanta tutaanza na mdahalo. Mimi naitwa Godfriend Mbuya na leo tutaangazia mada inayosema kwamba utandawazi unasaidia kukua kwa taaluma kwa wanafunzi. Ndio mada ambayo tutaiangazia katika shule hii ya sekondari Cornelius. Moja kwa moja nimlete mwalimu kwako aweze kutufahamisha nini maana neno utandawazi.
Asante sana. Niko hapa kuelezea nini maana ya neno utandawazi. Utandawazi ni mada pana kidogo, lakini tunaweza kuzungumza kwamba utandawazi ni maendeleo ya kisayansi na teknolojia katika nyanja mbalimbali, kwenye utamaduni, kwenye siasa, pia na kwenye masuala yote mbalimbali ni maendeleo. Na maana ambayo tunasemaga jumla, tunasemaga utandawazi ni kuifanya dunia kama kijiji. Asante sana.
Naam, kama ambavyo umeweza kuona kwamba mada tayari imekwisha fafanuliwa. Sasa moja kwa moja ni kabidhi kijiti hiki kwa waendesha mdahalo huu. Karibu sana mtazamaji. Mwenyekiti, karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Vivian Jesse, niko kidato cha 4, mchepuo wa sayansi. Tupo hapa mbele kwa ajili ya kujadili mada isemayo utandawazi umesaidia kukua kwa taaluma kwa wanafunzi. Na tukiangalia upande wetu wa kulia nina mtunza muda na pia katibu wa upande wanaokubaliana na mada hii na wajumbe ambao wanakubaliana na mada hii. Na pia upande wangu wa kushoto nina mkatibu ambaye atakuwa ni wa upande wa ambao wanakataa mada hii, yani wanaenda kinyume na mada hii, na pia wajumbe ambao wanaenda kinyume na mada hii. Ningependa kumkaribisha mjumbe mmoja wapo kutoka katika upande wanaokubaliana na mada hii. Karibu.
Asante sana mwenyekiti na meza kuu na wanafunzi wenzangu, habari zenu? Kwa majina naitwa Jemima Anthony, nasoma kidato cha 4 mchepuo wa sayansi. Niko hapa mbele yenu ili kuunga mkono mada isemayo utandawazi unasaidia kukuza taaluma kwa mwanafunzi kwa hoja zifuatazo. Hoja yangu ya kwanza ni kwamba utandawazi unaokoa muda. Mwanafunzi anaweza akaokoa muda kwa kutumia vifaa kama vile simu au kompyuta ili kupata maarifa kwa haraka zaidi kwa kutumia hata mitandao ya kijamii. Hoja yangu ya pili ni kwamba utandawazi unaweza ukampeleka mwanafunzi kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine. Kwa mfano, utandawazi unaweza kutumia vyombo vya usafiri kama vile mabasi au ndege kumpeleka mwanafunzi, kusema kwa mfano kutoka hapa mpaka nchi nyingine au kutoka hapa mpaka sehemu nyingine ili kupata elimu kwa ngazi ya juu zaidi. Asanteni.
Nashukuru sana. Nakaribisha kama kuna maswali juu ya hoja iliyotolewa. Nyongeza. Asante. Basi ningependa kumkaribisha mjumbe wa kwanza katika upande wanaokataa mada hii. Karibu.
Nakushukuru ndugu mwenyekiti, katibu wa upande wa kukataa na kukubali na tuseme wajumbe wote za saizi. Kwa majina naitwa Lauren Deus, nipo kidato cha 4, mchepuo wa science. Niko mbele yenu kupinga mada hii isemayo utandawazi husaidia kukua kwa taaluma kwa mwanafunzi kwa hoja zifuatazo. Ya kwanza nitaongelea kuhusu kudumaa au kupungua kwa uwezo wa kufikiri kwa mwanafunzi. Kwa sababu Kwanza tukiangalia, hata nyie kama wanafunzi mkiangalia, ukitumia zaidi simu au kwa mfano ukizoea kile kifaa kinachoitwa kukokotoa, akili yako inakuwa siku zote haiko tayari kufanyaje, kufanya hesabu rahisi, hata kama utolewe rahisi vipi, kwa sababu itakuwa imejijengea uwezo wa kufanyaje, kutumia vile vitu vinavyosababishwa na utandawazi. Cha pili ambacho kinaendana na hiyo kupunguza uwezo wa kufikiri ni kulemaa kwa akili. Wengi ambao hutumia utandawazi, yani vile vyombo ambavyo kwa mfano vile tuseme kompyuta au hizi simu zinazosababishwa na utandawazi, wengi huathirika kwa ajili ya vitu ambavyo hupata labda kupitia hizo simu. Kwa mfano, kuna watu ambao hutumia simu kupata labda mitihani, si ndio hivyo? Kuna watu ambao huchukua simu kupata labda maarifa fulani kutoka kwenye hizo simu, si ndio hivyo? Hiyo husababisha kudumaa kwa akili zao, kwa sababu wengi wao hawataweza kufanya chochote bila hivyo vitu. Alafu hivyo vitu pia vitasababisha akili zao kuwa yani hazina uwezo wa kufikiria. Kwa hiyo utandawazi hautusaidii kitu.
Asante, nashukuru sana. Nakaribisha maswali juu ya hoja iliyotolewa. Basi asante. Ningependa kumkaribisha mjumbe wa pili kutoka upande wanaokubaliana na mada hii. Karibu.
Asante ndugu mwenyekiti, makatibu wa upande wanaokubali na wanaokataa na wajumbe wote. Habarini. Kwa jina naitwa Doris Joseph Maanyika, nasoma kidato cha 4 mchepuo wa science. Nipo hapa kwa ajili ya kukubaliana na hiyo mada isemayo utandawazi unasaidia katika kukua kwa taaluma. Kwa hoja ifuatayo kwamba utandawazi unatupa vifaa mbalimbali vya kujifunzia kama vile madaftari, kalamu, ambavyo hivi vyote vinatengenezwa kupitia viwanda, na hivyo viwanda ni zao la utandawazi. Asanteni.
Nashukuru sana. Maswali? Nakaribisha maswali kama kuna mtu mwenye swali.
Nina swali kwa mjumbe mwenzangu kuwa, je, wale watu ambao hawana uwezo wa kupata hivyo vitu, kwa mfano kompyuta au simu, tuseme wale watu wanaoishi vijijini, je, wao wanasaidiwa vipi na huo utandawazi?
Hapa tunazungumzia kuhusu swala la utandawazi, na hilo swala unalozungumzia kwamba hawezi kupata vitu kama hivyo ni swala la umaskini. Sawa? Mtu ambaye hawezi akavipata hivyo vitu ni mtu ambaye yeye ni maskini, na yaani niseme kwamba ni mtu ambaye hana zile fedha ambazo zinaweza zikamsaidia yeye akanunua vile vitu kwa ajili ya kufanya nini? Kuweza kujifunzia. Ila kwa yule ambaye ana uwezo anaweza akanunua na kujifunza.
Kumbuka nao wanasoma, tunaongelea kukua kwa taaluma ya mwanafunzi. Hasa nao pia vijijini hawasomi au wanasoma?
Japokuwa wanasoma, ni kweli kwamba wanasoma, lakini 1 minute. Ni kwamba hivi wanasoma lakini hawana uwezo wa kununua hivyo vitu. Wale wenye uwezo ndio ambao wanaweza wakavipata hivyo vitu. Hapa tunazungumzia swala la utandawazi na sio umaskini. Na huyo ambaye hawezi akavinunua hivyo vitu ni yule ambaye hana pesa ambayo inaweza ikamsababishia yeye akanunua hivyo vitu kama vile kompyuta au simu. Ni swala la mzazi wake ambaye yeye hawezi kumtimizia hivyo vitu.
Asante. Lakini pia nilikuwa nimeona mkono kwa ajili ya msaada. Karibu.
Asante sana mwenyekiti kwa fursa nyingine ya kusimama mbele yenu. Kama nilivyosema awali, kwa jina naitwa Jemima Anthony. Nipo hapa kumsaidia mjumbe mwenzangu kujibu swali. Swali lako lilikuwa linasema hivi: hao watu ambao wanaishi vijijini ambao hawana uwezo wa kununua hivyo vitu wanasaidiwaje, si ndio? Kwa kila mtu hapa anajua kwamba serikali ya awamu ya 5 ya rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli anatoa msaada wa elimu bure haswa kwa wale ambao wanasoma vijijini, ili hata ambao hawana uwezo wanaweza wakapata elimu na wanaweza hata wakafanya kazi kama watu wengine wa kawaida. Alafu kwa mfano kutoa misaada kama vile madawati au madaftari ambavyo pia vinasafirishwa na vinatengenezwa kwa kutumia ujuzi wa utandawazi. Asanteni.
Asante sana jumbe kutoka upande wa kukubaliana na hoja hii kwa kuweza kutetea hoja yenu vizuri. Lakini pia nikaribishe kama kuna nyongeza.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Kwa jina naitwa Vanessa Sosten Mbuya. Nina swali kwa upande ambao wanakubali hii mada. Ulisema kwamba awamu ya sasa hivi inatoa misaada, si ndivyo? Je, awamu zilizopita wanafunzi walikuwa hawakui kitaaluma kwa sababu misaada ilikuwa itolewe?
Asante. Ningependa kujibu swali. Walikuwa wanasaidiwa, lakini Rais wetu Magufuli ameamua kuongeza msaada kwa sababu ameona kwamba wanafunzi wengi wanaoishi vijijini au ambao wanasoma shule za serikali hawapati elimu ya juu ukilinganisha na wanaosoma shule za binafsi. Ndio maana ameamua kuongeza misaada haswaswa kwa kuongeza hata madawati ili kufanya wanafunzi wasome kwenye mazingira ambayo yanafaa zaidi na ambayo yanaweza akamfanya aelewe na akue kitaaluma.
Asante ndugu mwenyekiti, katibu wa pande zote mbili na wajumbe wote. Habari zenu? Kwa majina yangu naitwa Diana John, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 mchepuo wa biashara. Nipo mbele yenu kupinga mada inayosema utandawazi unasaidia kukua kwa taaluma kwa hoja zifuatazo. Kwanza, utandawazi unasababisha athari kwa mwanafunzi kwa sababu utandawazi unaharibu saikolojia ya mwanafunzi. Hii inatokana na matumizi mabovu ya vifaa ambavyo vinatokana na utandawazi kama simu, laptop, kompyuta. Wanafunzi wengi wanatumia vifaa hivi kuangalia picha za ngono ambavyo vinasababisha kuharibu kisaikolojia. Lakini pia utandawazi unasababisha wanafunzi kushuka kitaaluma. Hii inatokana kwamba wanafunzi wanashindwa kuwa makini na kusikiliza kile wanachofundishwa na mwalimu, au wanashindwa kuwa makini pale wanaposoma, wanakuwa wanawaza vile ambavyo wameviona kutoka katika mitandao mbalimbali. Kwa hiyo utandawazi sio kweli kwamba utandawazi unasaidia kukua kwa taaluma. Asanteni.
Asante sana, asante sana. Basi nakaribisha kama kuna swali juu ya hoja hii.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Ningependa kuongezea hoja ya Sister Diana ni kwamba anasema kwamba mwanafunzi huharibikiwa kisaikolojia kwa kuangalia picha za ngono, na pia vile vile mwanafunzi huweza akajihusisha na hivyo vitu, labda akajaribu kujihusisha na hivyo vitu aone kwamba ni kweli vinafanyika, ama labda ameambiwa ukifanya ngono utapata mimba. Kwa mwanafunzi ambaye hajapata elimu ya kutosha, lazima afanye hicho kitu ili kujaribisha kwamba ni kweli ama sio kweli.
Asante. Swali? Swali? Basi nashukuru. Ningependa kumkaribisha mjumbe wa pili kutoka upande wa kukubaliana.
Asante ndugu mwenyekiti, makatibu, mtunza muda, upande wanaokubali na wanaokataa na wanafunzi kwa ujumla. Habari zenu? Kwa majina naitwa Janet Moses, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 mchepuo wa sayansi. Niko mbele yenu kuunga mkono mada isemayo utandawazi unasaidia kukua kwa taaluma kwa mwanafunzi kwa hoja zifuatazo. Utandawazi umetusaidia katika swala zima la kutuletea uwepo wa umeme ambao umetusaidia kupelekea kwa taa, ambazo taa hizo zinasaidia, zinampa mwanafunzi muda, Zinamuongezea mwanafunzi muda wa ziada kujisomea na kufanya mambo yake muhimu aliyopewa shuleni. Kwa mfano, kwa zamani utandawazi ulikuwa haujakuwepo bado, ulikuwa bado hujatambulishwa utandawazi. Kwa hiyo wanafunzi wengi walikuwa wanatumia vibatari, chemli katika swala zima la kusomea. Hivyo walikuwa wanakosa muda mwingi wa kujisomea wenyewe. Kwa sababu sasa hivi utandawazi umeingia, wanafunzi wengi wanapata muda mwingi na wa ziada wa kujisomea wenyewe kwa sababu ya uwepo wa taa ambao unaongezea muda wa kusoma. Vile vile ukiangalia katika swala zima la usafirishaji wa nyaraka mbalimbali hasa katika vyuo, utandawazi unasaidia katika kusafirisha nyaraka mbalimbali vyuoni. Kwa mfano, utandawazi umetuletea EMS au pamoja na ETMO, ambayo vitu hivyo kwa sababu ya utandawazi umetuletea vitu hivyo ambavyo vinaweza vikasaidia katika usafirishaji wa nyaraka mbalimbali hasa katika masuala ya vyuo. Asanteni.
Asante, asanteni. Nakaribisha maswali juu ya hoja iliyotolewa. Nyongeza. Basi nashukuru. Ningependa kumkaribisha mjumbe wa tatu kutoka upande wa kupingana na hoja hii.
Kwa majina naitwa Zubeda Ali, ni mwanafunzi wa kidato cha nne mchepuo wa biashara. Nipo hapa mbele yenu kupinga vikali mada isemayo utandawazi unasaidia kukua kwa taaluma kwa wanafunzi kwa hoja zifuatazo. Hoja ya kwanza ni kwamba utandawazi umechangia kupoteza muda sana sana kwa wanafunzi, kwa sababu wanafunzi kwa kiasi kikubwa muda ambao wanatumia simu kuchati, ule muda ambao wanatumia kuchati wangetumia kusoma, wangekuwa wanakuwa kitaaluma. Kwa hiyo utandawazi umechangia kwa kiasi kikubwa kwa mwanafunzi kupoteza muda wake wa kusoma. Hoja nyingine ni kwamba wanafunzi wanapata tabia mbaya kutokana na utandawazi. Kwa mfano, ukiangalia wanafunzi wengi wanatumia simu kuangalia, kujiingiza katika makundi mabaya. Ukiangalia katika mitandao yote ya kijamii kuna makundi mabaya ambao wanafunzi wanajihusisha katika makundi hayo. Hivyo inachangia kwa kiasi kikubwa kupoteza muda wao na kushuka kitaaluma. Na hoja nyingine ni kwamba wanaiga mambo ya kigeni. Ukiangalia wanafunzi wengi wanaiga mambo ya kigeni. Kwa mfano, kuwa na mahusiano mashuleni. Kuwa na mahusiano mashuleni, haya ni mambo ya kigeni ambayo yameletwa na utandawazi. Kwa kiasi kikubwa watu wanajiingiza katika mambo ya mahusiano, na tunajua ni kwamba mshika mawili moja mponyoka. Huwezi ukawa na mambo yote mawili kwa wakati mmoja. Mahusiano na kusoma ni vitu viwili tofauti ambavyo vinaweza kuchangia mwanafunzi kufeli. Asante.
Nakaribisha maswali juu ya hoja iliyotolewa.
Asante. Nasa kutoka kwako. Na swali langu nasema kwamba kwani kabla ya utandawazi hizo tabia chafu zilikuwa hazipo?
Asante kwa swali lako zuri. Ni kwamba utandawazi ulivyokuja imesaidia kwa kiasi kikubwa kukua kwa mahusiano, kwa sababu ukiangalia kwa mfano mimi nikaenda nikaangalia katika movie, umeelewa? Na hizo kwa mfano TV zimesababishwa na utandawazi. Nikaenda kuangalia katika movie, vile ninavyoangalia movie naangalia yule anaigiza, yule aloigiza ana mahusiano hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mimi naweza nikachangia kwa kiasi kikubwa kujiingiza katika hayo mahusiano, na hivyo
Ila inategemea na mtu mwenyewe.
inachangia kwa kiasi kikubwa na utandawazi.
Asante. Mwenye nyongeza juu ya hoja hii, karibu.
Kwa majina naitwa Leticia Atanas, ni mwanafunzi wa mchepuo wa sanaa katika shule ya sekondari Cornelius. Nipo hapa kukubali mada inayosema utandawazi husaidia kukua kwa taaluma kwa hoja zifuatazo. Hoja yangu ya kwanza, utandawazi umesaidia kwa kiasi kikubwa sana watu kupata ajira. Hii ni kwa sababu ya kuwepo kwa maendeleo ya sayansi na teknolojia tulionayo sasa. Tunaona watu wengi wakipata kazi kwa fani zao mbalimbali walizosomea. Mfano, mtu aliyesomea kompyuta ana uwezo mkubwa sana wa kupata kazi ya ukatibu katika maofisi mbalimbali ya kiserikali pamoja na ofisi binafsi.
Asante.
Nakaribisha maswali juu ya hoja iliyotolewa. Maswali, nyongeza juu ya hoja. Nakaribisha mjumbe wa nne kutoka upande wa kupingana na mada hii. Karibu.
Asante ndugu mwenyekiti, meza kuu na wanafunzi wote, habari zenu? Kwa majina naitwa Rosemary Atanas, nasoma kidato cha 4 mchepuo wa science. Nipo hapa mbele yenu kuchangia mada isemayo utandawazi umesaidia kukua kwa taaluma. Napinga vikali kwa hoja zifuatazo. Kwanza, hupelekea matabaka kati ya matajiri na maskini. Hii hupelekea matajiri kuweza kumudu huduma hii, kwa mfano kutafuta maarifa mbalimbali kwenye mitandao, na kwa maskini kushindwa kutafuta maarifa hayo. Hiyo hupelekea wanafunzi kushuka kitaaluma kwa matabaka ya chini. Pia ni chanzo za magonjwa. Kivipi? Kwanza, mwanafunzi akitumia muda mwingi kutafuta maarifa katika simu, hivyo hupelekea mtu kuathiri, yani kuathirika kiafya. Kwa mfano, mtu anatumia muda mwingi kutumia simu, kwa mfano anatafuta material mbalimbali, kwa hiyo hiyo hupelekea mwanafunzi kuharibika macho, tuseme mionzi na muathiri kiafya. Asanteni.
Asante. Nakaribisha maoni au nyongeza juu ya hoja iliyotolewa.
Asante ndugu mwenyekiti, wakatibu wa upande wanaokataa na kukubali na wajumbe wote kwa ujumla. Jina langu ni Letisia, ni mwanafunzi wa kidato cha 4. Nimesimama hapa mbele kukubaliana na mada inayosema utandawazi husaidia kukua kwa taaluma kwa hoja ifuatayo. Utandawazi unasaidia kurahisisha kazi. Hii ni kwa sababu ya uwepo mbalimbali wa vifaa vya kisasa ambavyo vifaa hivyo husaidia mtu kurahisisha kazi kwa muda unaotakiwa. Mfano, zamani walimu wengi walikuwa wanapata shida sana katika kukokotoa hesabu kwa sababu walikuwa hawana vifaa maalumu vilivyokuwa vinawasaidia katika kukokotoa hesabu. Lakini sasa baada ya kuwepo kwa utandawazi, tunaona walimu wengi wanakokotoa hesabu kwa urahisi, wanakokotoa hesabu kwa urahisi kwa sababu ya kifaa cha kisasa kinachoitwa kikokotozi. Asanteni.
Basi nashukuru kwa kuwa ameweza kuchangia mada hii na kuweza kukubaliana nayo. Mwenye swali juu ya hoja hii, maoni au nyongeza? Nashukuru na asante kwa kuwa tumeweza kuchangia. Kuna upande waliopingana na hoja na mada hii na waliokubaliana. Na ningependa kuweza kumkaribisha katibu wa upande wa ambao wanakubaliana na mada hii kuweza kusuluhisha jambo hili, maana katika mdahalo wetu tuna washindi na tuna ambao hawajashindwa. Yaani nikimaanisha kuna ambao wameweza kupingana vikali na mada hii kuwa utandawazi hauwezi kusaidia kukua kwa taaluma kwa wanafunzi. Na pia kuna ambao wanakubaliana na mada ambao kuwa utandawazi unasaidia kukua kwa taaluma kwa wanafunzi. Ningependa kumkaribisha katibu wa upande wa kukubaliana kuweza kututajia ni hoja ngapi zilizotoka katika upande wa kukubaliana na hoja na mada hii. Karibu.
Asante ndugu mwenyekiti, habarini za mchana. Kwa jina naitwa Martha Misana, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 mchepuo wa biashara. Ndiye katibu wa upande wa kukubali wa mada isemayo utandawazi husaidia kukua kwa taaluma kwa wanafunzi. Upande wa kukubali umeweza kupata hoja 7, nitazisoma. Hoja ya kwanza inasema utandawazi unaokoa muda. Hoja ya pili inasema utandawazi unaweza kumpelekea mwanafunzi kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Hoja ya tatu inasema utandawazi unatupa vifaa mbalimbali vya kujifunzia. Hoja ya nne, utandawazi umesaidia uwepo wa umeme. Hoja ya tano, utandawazi husaidia katika suala la usafirishaji nyaraka mbalimbali. Hoja ya sita, utandawazi umesaidia watu kupata ajira. Na hoja ya saba inasema utandawazi umesaidia kurahisisha kazi. Asanteni.
Asante sana katibu wa upande wa kukubaliana na mada, lakini pia kuna kitu nilikuwa nimesahau kwamba mnaruhusiwa kushangilia kwa wale washindi, na lakini kitu ambacho hakiruhusiwi, hamruhusiwi kuwazomea wale ambao hawajashindwa. Basi ningependa kumkaribisha katibu wa upande wa kupingana na mada hii. Karibu.
Asante mwenyekiti. Kwa majina yangu naitwa Miriam Chengula, niko kidato cha 4, ni katibu wa kupinga mada isemayo utandawazi husaidia kukuza kitaaluma. Upande wangu tumepata hoja 9, nitazisoma. Kudumaza kwa uwezo wa kufikiri kwa mwanafunzi, kulemaa kwa akili. Ya tatu, husababisha athari za kisaikolojia kwa mwanafunzi. 4, kushuka kitaaluma. 5, upotezaji wa muda. 6, mmomonyoko wa maadili. 7, kujihusisha na makundi mabaya. 8, matabaka. 9, chanzo cha magonjwa. Asanteni.
Asante, nashukuru sana. Kwa hiyo tumeona kwamba washindi wetu wa leo ni upande wanaopingana na mada isemayo utandawazi unasaidia kukua kwa taaluma. Kwa hiyo kwa sisi kwa leo ushindi uliopotokea kwamba utandawazi hausaidii kukua kwa taaluma kwa wanafunzi. Asante. Lakini pia kinachojulikana kwa upande mwingine utandawazi pia unasaidia kukua kwa taaluma. Na pia muda mwingine utandawazi hausaidii kukua kwa taaluma. Nashukuruni sana na huu ndio mwisho wa mdahalo wetu.
Na mtazamaji wa TBC1, na imani yangu kwamba umeona jinsi ambavyo shule hii vipaji vipo vya kutosha, na umeona jinsi ambavyo wanaweza kubishana kwa hoja na kuweza kujenga hoja. Jipigeni makofi mengi sana. Wameshindana kwa hoja na kuna ambao wamesema kwamba utandawazi hauwasaidii katika taaluma, na wengine wamesema kwamba utandawazi, bila utandawazi hakuna kufika popote. Lakini hapa ninaye mwalimu Othniel Mkande, yeye ni meneja wa Cornelius. Anaweza akatuambia, je, utandawazi kwa dakika moja unasaidia kukua kwa taaluma au hausaidii? Mimi naitwa Godfrey Mbuya, bado tuko katika kipindi cha Naam, karibu mwalimu.
Nashukuru sana. Kwa kifupi sana, utandawazi unasaidiaje? Nitoe mfano tu wa mwanasiasa mmoja aliyewahi kusema utandawazi ni kama vile umejenga nyumba kubwa ya kisasa. Na unapojenga nyumba kubwa ya kisasa, ili iwe na hewa nzuri, madirisha yanakuwa makubwa ili upate hewa. Sasa hiyo hewa usipoizuia inaweza ikaingia na mbu, wale wadudu wote wabaya wabaya wale, nge, nani wengine. Sasa ni vyema ukiwa na nyumba kubwa, madirisha makubwa, uyawekee nyavu. Unapoyawekea nyavu utachuja wale wabaya wote, watabaki nje, lakini hewa safi utakuwa unaipata. Kwa hiyo utandawazi hatuwezi kukataa moja kwa moja, kwa sababu ni mzuri, lakini ukiamua kutumia vizuri. Utakapoamua kuutumia vibaya, ndio madhara yote haya ambayo mmekwisha kuyajadili yanatokea. Lakini utandawazi hauepukiki. Sawa ndugu zangu? Utandawazi ndio peke yake unayofanya dunia kuwa kama kijiji. Na hivyo basi maendeleo yote unayoona kokote, Ulaya, Marekani, wapi, basi yote yanaweza kupatikana katika maeneo yetu ya Afrika bila kujali kwamba tuna hali ngumu kiasi gani. Sawa jamani? Kwa hiyo utandawazi hauepukiki, lakini tuutumie vizuri kwa sababu una faida kubwa. Hakuna kitu ambacho hakina hasara. Hasara zipo, lakini sasa chuja kama msomi, unasoma sasa ili uweze kuchambua yale mazuri ndio yatumie, yale mabaya achana nayo. Asanteni sana.
Naam, barabara kabisa mtazamaji wa TBC1, ni matumaini yangu kwamba umeweza kuona jinsi ambavyo vijana wanaweza wakaelimisha umma kuhusiana na jinsi ambavyo utandawazi una faida na hasara zake, na wamekubaliana hapa kwamba mambo mazuri yaliyopo katika utandawazi watayatumia kwa uzuri wake. Mimi naitwa Godfrey Mbuya, asanteni sana Cornelius, jipigieni makofi mengi sana. Nawashukuru sana.
Nawashukuru sana ambao mmeweza kuongoza mjadala huu kaweza kwenda kwa uzuri sana, ambao mmeweza kukataa na ambao mmeweza kukubali, asanteni sana. Na moja kwa moja sasa tunaenda katika kipengele cha pili kuweza kuangalia vipaji vya aina mbalimbali ambavyo viko katika shule hii ya Cornelius. Karibu sana mtazamaji.
Kwa majina naitwa Jemima Anthony na pembeni yangu ni wanafunzi wenzangu, tunasoma kidato cha 4 michepuo ya sayansi. Tunakwenda kuimbia nyimbo inaitwa How Far I'll Go.
I've been staring at the edge of the water long as I can remember, never really knowing why. I wish I could be the perfect daughter, but I come back to the water no matter how hard I try. Every turn I take, every trail I track, every path I make, every road leads back to the place I know where I cannot go, I long to be. See the line of the sky meet the sea, it calls me, and no one knows how far it goes. And the wind of the sail and the sea stays behind me. One day I'll know. If I go there, just no telling how far I go. I know everybody on this island seems so happy on this island. Everything is by design. I know everybody on this island has a roar on this island, so maybe I could roll with mine. I can lead with pride, I can make us strong, I'll be satisfied if I play along. But the voice inside sing the different song. What is wrong with me? See the line of the trying to see, it's blinding, and no one knows how far it goes. And it seems that's calling out to me, so come find me. And then you know what beyond that line, will across that line, see the line of the side of the sea, it calls me, and no one knows how far it goes. If the wind of my sail and the sea stays behind me, one day I'll know how far I go, how far I go.
I got my ticket for the long way round, oh, by the whiskey for the way. And I sure would like some sweet company. And I'm leaving tomorrow, what do you say? When I'm gone, when I'm gone, you're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my hair, you're gonna miss me everywhere. Oh, you sure are gonna miss me when I'm gone, when I'm gone, when I'm gone. You're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my hair, you're gonna miss me everywhere. Oh, you sure are gonna miss me when I'm gone. I got my ticket for the long way round, 2 bottles whiskey for the way. Oh, I sure would like some sweet company. And I'm leaving tomorrow, what do you say? When I'm gone, when I'm gone, you're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my hair, you're gonna miss me everywhere. Oh, you sure are gonna miss me when I'm gone. When I'm gone, when I'm gone, you're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my hair, you're gonna miss me everywhere. Oh, you sure are gonna miss me when I'm gone.
Naitwa Vivian Jesse kutoka shule ya Cornelius. Nipo kidato cha 4 mchepuo wa sayansi na ni kiongozi wa rais ya shule ya Cornelius. Niko hapa kuonyesha kwamba katika shule yetu sio tu hatudili tu na masomo bali tunadili na kazi za mikono pia. Kama unavyoona wapo wanafunzi wenzangu ambao wanadili na kazi hii ya kupalilia katika shamba hili, kwani maisha yetu ya kila siku sio kusoma tu, sio kuwa mainjinia, kuwa madaktari wala maloya, lakini pia tunajihusisha na vilimo kama unavyoona, kwani tukitoka hapa hata majumbani kwetu tunaweza tuka practice kazi kama hizi. Lakini pia kama unavyoona mbele yenu tuna kilimo cha bamia.
So tunalima, tulimi bamia tu ila bali tunalima na mazao mengine mbalimbali kama nyanya, biringanya. Lakini hapa mbele yetu tunaona zao la bamia. Zao hili kama tunavyoliona linakuwa kwa muda, kwa sasa lina muda wa mwezi mmoja. Lakini pia katika kukua kwa zao hili kwa mpaka sasa tumevuna mara 5 kwa mwezi huu mmoja mzima. Na kila siku zao hili linapaliliwa. Kama tunavyoona tuna mabomba ambayo yamepitishwa katika kila mstari. Mabomba haya yanakuwa yanamwagilia kila siku ya Mungu. Lakini pia katika zao hili tunaweka dawa za kuweza kuzuia wadudu mbalimbali wasiweze kupita wala kuharibu zao hili. Kwa kila baada ya wiki, mara moja kwa wiki tunapulizia dawa kwa ajili ya kuzuia wadudu mbalimbali kuweza kuharibu zao hili. Pia zao hili tunaweka mbolea mbalimbali. Tuna mbolea ya samadi na mbolea ya kawaida ambayo tuna mbolea hii inawekwa pale ambapo zao hili linapandwa. Pia zao hili lina uwezo wa kuweza kuvunwa mara nyingi zaidi na linavunwa kila baada ya siku 2 mpaka 3. Mpaka sasa kama tunavyoona tumevuna mara 5 kwa mwezi mzima. Zao hili halitumiki tu katika shule au katika maeneo ya shule tu, kwani hata ukiangalia Tanzania yetu sasa ina sera ya kwamba viwanda vitakuwa hapo baadaye, na kwa sasa viwanda ni vingi katika maeneo mbalimbali. Lakini pia zao hili litatusaidia sisi kama wanafunzi tutapotoka hapa tuweze kuandaa mashamba mbalimbali makubwa ya kuweza kuendeleza viwanda mbalimbali katika nchi yetu.
Twende twende. Hapo mimi napanda hapo. Mtazamaji wa TBC1, kipindi ni Talanta, na kama unavyoweza kuona vijana wamejipanga vizuri kweli kweli, na inaonyesha kwamba shule si tu kwamba wanakimbizwa tu mchaka mchaka kusoma, lakini vile vile ili mwanafunzi aweze kufanya vizuri lazima na mazoezi vile vile yawepo vizuri. Hii ni Cornelius Sekondari katika jiji hili la Dar es Salaam. Kesho yaza nikawa katika shule yako. Kipindi ni Talanta. Mimi naitwa Godfrey Mbuya, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki kufikia popote ulipo, na rejesha matangazo moja kwa moja kuendelea na vipindi vinavyofuata hapa TBC1.